Bwana, miongoni mwa mashabiki wa Yanga bwana ambao ni hatari kwanza, akajipiga Pacome kwanza. Yaani huku nyuma bwana akajipiga Pacome kama Pacome. Tunataka tujue kwamba hii siri ya hivi vitu au sio bwana? Imekuwaje kwanza brother?
Safi.
Gharama hii kama shilingi ngapi sasa?
40,000.
40,000. Ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda Yanga.
Safi kabisa.
Au sio bwana? Leo bwana
Nimetoka mbali, nimetoka Mkuranga unajua.
Mkuranga.
Kwa mguu.
Na ipo na sponsor.
Yaani nimetoka Mkuranga kwa mguu, nimetoka saa 11 na nimeingia sasa hivi hapa.
Lakini mpaka sasa hivi umekuja kwa ajili ya dabi, lakini haionyeshi kabisa kwamba dabi
Sio dabi, nimekuja kwa ajili ya Yanga. Dabi ndo nini? Mimi dabi hata kuna dabi ya Kariakoo, kuna dabi ya Mzizima. Mimi nimekuja kwa ajili ya Yanga.
Sports Club.
Usinikosee hivyo bwana, useme nimekuja kwa ajili ya dabi. Mimi nimekuja kwa ajili ya Yanga. Yaani Yanga ungeniambia hapa kuna leo, hapa kuna Qur'ani ningekuja. Kuna dua hapa ningekuja. Yanga tu, kauli ya Yanga. Nimefuata kauli ya Yanga basi.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wameifuata Yanga kama Yanga.
Ndio.
Na tunajua leo bwana Yanga anacheza na Simba Sports Club.
Unaniambia wewe sasa. Unaniambia wewe sasa.
Ina maana wewe haujui kwamba kuna game leo?
Najua. Lakini si nimekuja kwa ajili ya Yanga.
Chacha kama Chacha. Umekuja kwa ajili ya mechi au kwa ajili ya Yanga?
Eh.
Yaani wewe ni mtu ambaye umekuja kwa ajili ya Yanga kama Yanga, sio kwa ajili ya mechi ambayo inaendelea kwa sasa.
Kwani Yanga anacheza wapi?
Wewe umetua Benjamin Mkapa?
Ndio. Kwani hapa tukio gani lipo hapa kwa ajili?
Na game
Kwani Yanga anatambulisha wachezaji leo?
ni game ya dabi na Simba.
Dabi ya nani? Sasa niongee nini sasa? Vitu vingine sio kuuliza. Nasema utakiwa uje leo Yanga anashinda ngapi?
Kwa hiyo kwa matarajio yako kwamba leo Yanga anashinda ngapi kwa Simba Sports Club?
Angalia tumbo hili.
Chuma 5, au sio?
Eh.
Miongoni mwa Simba sasa hivi ni timu bora sana kwa sababu imeingia kwenye kafu na imecheza fainali,
Kwa kigezo kipi? Kwani Yanga hajacheza finali?
lakini tukiangalia kwa msimu hivi karibuni Yanga hajaingia fainali
Yanga hajacheza finali kwenye kombe aliocheza Simba.
kwenye kafu. Tunazungumzia kwa msimu huu.
Msimu huu. Simba kacheza kombe gani? Finali.
Shirikisho.
Yanga alicheza kombe gani finali?
Alicheza shirikisho.
Sasa kunasemaje kwamba Yanga sio kubwa?
Kwa sasa hivi tukiangalia kwa huu msimu.
Msimu gani sasa?
Msimu huu 2024-25
Yaani Simba kafanya nini? Yaani Simba kafanya nini kizuri?
kaingia fainali.
Yanga hajacheza finali. Tena sisi tumecheza ugenini tukapata, yani kilichotoa sisi ni kilichotoa sisi Yanga. Ni kanuni. Katupiga 2-1 hapa mpumbavu yule, tumeenda kule tumempiga 1-0. Juma Shabani soda ya Bemba. So nasemaje kwamba Simba mkubwa?
Lakini ukiangalia bana leo game Simba na matumaini sana makubwa ya kuchukua ubingwa.
Hata mwathirika anasemaga na matumaini ya kuishi. Yule mwathirika yule, sitaki kusema ugonjwa gani, ila mwathirika anasemaga na matumaini ya kuishi.
Kwako wewe kama shabiki, hii kwako imekaaje hii kauli ya Simba kwamba leo wanabeba
Mkono mtano anapigwa. Huyu hapa mwanaume anayewaua hapa. Huyu ndo mchezaji bora wa msimu.
Pacome?
Huko master mwenyewe.
Sawa, mchezaji bora wa msimu Pacome.
Master mwenyewe.
Lakini tukiangalia kwa sasa hivi Pacome kiwango chake sio kwamba kile cha zamani, kimepungua kidogo.
Kimeenda wapi sasa? Tafute magoli yaliyo msimu uliopita na magoli ya msimu huu. Yapi magoli mengi?
Na Simba sasa hivi wanajivunia kuhusu Elia Mpanzu.
Ana goli ngapi? Elia Mpanzu ana goli 4. Beki wetu sisi yule nani Sergeant ana goli 5. Sasa nani striker hapo?
Lakini ukiangalia mashabiki wa Yanga wenzio wanamuogopa sana mshikaji Mpanzu.
Nani wanamuogopa nini? Na Mpanzu hamuogopi bwana. Wamuogopa kwa lipi?
Ukiangalia kwenye media bana wanaombea Mpanzu aumie bana.
Wao wanamwombea nani aumie kwetu? Waulize wao sasa, nyinyi sasa. Sasa Yanga anamwombea Mpanzu aumie. Simba nyinyi mnamwombea nani aumie Yanga? Sio kuuliza.
Lakini Simba haja.
Ukimwambia Pacome Chama yupo. Ukimwambia Max Nzengeli yupo pale Dube. Ukimwambia Dube aumie kuna pale nani wewe nani mwenyewe hata sikijui kosi ya Yanga inacheza leo sikijui. Yeye niambie cha Simba nakijua. Kama ana golikipa, yaani ukitaja kikosi cha Simba nakijua, cha Yanga kijulikani.
Kwa nini kisijulikane labda?
Yanga ina wachezaji wakubwa, wachezaji kosi kipana. Namba 6 pale wanamjua Aucho. Kuna Mjaruo mmoja pale. Tumemtoa Singida pale, wamemsahau yule. Kuna Mudathiri mzee wa simu. Umeona? Yaani Yanga ina watu ambao huwezi kuwategemea hata siku moja. Sio hao wakunga unga. Ndio maana kila ukichungulia. Mimi nimekwambia rekodi kabla hatujawafunga Simba goli 5. Tulicheza na mechi 2 tukamfunga goli 10.
Mechi ya kwanza tumemfunga JKT Tanzania goli 5, mechi ya pili tukamfunga KMC goli 5, tukaja kumfunga Simba goli 5. Sasa amegundua baada ya kumfunga Prison Tanzania Prison goli 5, tukawa tumemfunga Dodoma Jiji goli 5. Mechi inayokuja tunafuata Simba goli ngapi shehe wangu? Kwani usijiulize swali kama hilo?
Lakini kuna mashabiki baadhi ya wa Simba wanaamini kwamba GSM kasajili timu nyingi sana, ndio maana Yanga akienda kwenye timu kama hizo zilizodhamini wanani anakula chuma tano kama chuma tatu.
Tunamfunga sisi Simba alikuwa amesajili nani? Goli 5. Alikuwa amesajili GSM. Tunampiga goli 5, amesajili si GSM.
Udhamini yani.
Alikuwa amedhamini GSM. Nachoambia kitu kimoja mashabiki wa Yanga popote mlipo. Mnaponiona hapa uwanja bado unatapika huu. Bado nahitaji mashabiki. Waje, hakuna ndumbwaza, wamekimbia baadaye wameona tunapoenda huku sio kuzuri. Turudi tuingie uwanjani. Waje tuwapige goli zetu 5. Zikifika 5 offside. Zikizidi 5 tu offside. Na tumemwambia refa. Bahati nzuri kilichowakimbiza Simba vitu viwili. Kwanza wale Waarabu hawajui Kiswahili. Pili, hapo kwa Mkapa leo kuna VAR. Hapa leo kwa Mkapa leo. Kwa hiyo kila wakichunguza hatutoboi. Kila wakichunguza hapa hatutoboi. Sisi tumecheza na VAR muda mrefu. Wao walikuwa wanacheza na marefa shehe wangu.
Ina maana kwamba Simba kakimbia VAR na refa kutoka.
Ndio.
Achana, acha, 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 acha.
Tuko pamoja. Tuko pamoja shehe wangu.
Toka, toka.